Naam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Baada ya Kurasa kuripoti hapo jana kero ya maji yanayotiririshwa na moja ya kampuni ya ujenzi kwenye mtaa wa Mwindu Lane jijini Dar es Salaam katika barabara ya Burundi na Kinondoni, kampuni hiyo imesitisha kufanya hivyo. Kurasa leo imeshuhudia kampuni hiyo ikitumia magari ya kubeba maji kunyonya maji hayo yanayotoka ardhini katika eneo la ujenzi na kwenda kuyamwaga kwenye maeneo husika. Tuendelee na Kurasa. Wafanyabiashara katika mtaa wa Swahili na Mchikichini eneo la Kariakoo wanakabiliwa na hatari ya kupatwa na magonjwa ya mlipuko kutokana na kutiririka kwa maji ya kinyesi kwenye chemba inayopitisha maji ya vyooni katika mtaa huo kwa muda wa mwezi mmoja sasa bila kupatiwa ufumbuzi na mamlaka husika. Wakiongea na Kurasa jijini Dar es Salaam, wafanyabiashara hao wamesema kuwa hali hiyo imeendelea kudhoofisha shughuli zao mbali na jitihada mbalimbali ambazo wameendelea kufanya bila mafanikio.
Hali ya biashara yani imekuwa toka ilivyotokea tatizo hili, yani hata wateja mpaka wale wateja ambao wengine wanatoka nchi jirani wakija, yani wanatuambia nyinyi mnakaaje kwenye hali namna hii eh? Yani wanasikitika, naona mnakaa kwenye harufu nani. Kuna wateja wengi wanatoka nchi jirani kama Zambia, wanatoka Kongo, wanatoka Malawi, Msumbiji, yani wanasikitika. Yani hapa hata yani tuko katika mazingira magumu sana, wakati tatizo ambalo la kutatuliwa mara moja imekuwa kama issue fulani. Tunaomba kama nyinyi mkiwa wanahabari mtusaidie kitu hichi.
Tunapata harufu mbaya. Isitoshe maji kama haya hapa yanazuia wateja hata kuingia dukani, kwa hiyo inakuwa mauzo ni tofauti na nyuma, wakati uchafu hapo ulikuwa bado haupo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Uelewa duni juu ya usalama wa chakula umeendelea kusababisha baadhi ya walaji kupata madhara ya kiafya bila kuelewa chanzo chake, hali inayowafanya kuongeza idadi ya maradhi. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Raymond Mushi wakati akifungua maadhimisho ya siku 5 ya wiki ya chakula salama jijini Dar es Salaam yaliyoandaliwa na mamlaka ya chakula na dawa nchini Tanzania TFDA katika viwanja vya Mnazi Mmoja kwa mwaka huu, ikiwa na kauli mbiu isemayo chakula salama kwa afya ya jamii na uchumi wa taifa.
Viko vyakula ambavyo ukivila vinakufanya unakuwa vizuri na vinachelewesha kidogo kuzeeka. Viko vingine ukivila vinaharakisha yote mawili. Sasa kwa mtu aliye makini angependa kula vyakula ambavyo vitamsaidia katika maeneo yote ya kuboresha afya yake. Chakula yanaendelea kuwa tatizo kwa afya ya jamii, hasa katika nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania. Waathirika wakubwa wa magonjwa haya ni watoto, mama wajawazito, wazee na wagonjwa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah.